Hello marafiki zangu, Nelka Spice hapa tena, karibuni kwenye chaneli yangu. Jamani, naomba kama wewe ni mgeni kwenye chaneli yangu, naomba usubscribe, ubonyeze alama ya kengele, ucomment na ulike ili uweze kuendelea kupata notification za video ninazozituma. Video yetu ya kwanza ilikuwa inaelezea mwani na matumizi yake, na sasa hivi tunaenda namna ya kusafisha mwani. Tunatengeneza mwani wetu wa jeli, kwa sababu mwani nilishasema kwamba kuna mwani wa jeli, kuna mwani wa unga ambao watu wanaukausha kama hivi alafu wanasaga. Lakini leo nataka nije niwaonyeshe namna ya kuandaa kabla tujafikia kusaga, maana nitakuja kuonyesha video nyingine ya namna tunasaga mwani wetu. Sasa hivi naenda kuonyesha namna tunasafisha mwani wetu ili uweze kuwa laini na kuwa jeli. Huu ndio mwani kama nilivyokuwa nimeonyesha huko kwenye mapakti kama hivi. Sasa mimi huwa natumia pakti mbili, hii ni moja, sasa hii ni ya pili naweka kwa ajili ya kutumia kwa wiki, karibu wiki nzima tunatumia pakti hiyo. Sasa nachokifanya katika huu mwani, kwanza kama mnavyoona una texture ya ugumu, yani ni mgumu, so kukatika, so kwa hiyo unatakiwa uruweke na maji safi, na please, huwa hatutumii maji ya bomba. Mara nyingi mwani tunaosha na maji ya spring kama hivi, maji ya Kilimanjaro, maji yani maji yote ambayo ni ya chupa ambayo unayajua, kwa sababu maji ya chupa huwa hayaharibiki kwa haraka, tofauti na maji ya bomba. Kwa hiyo sasa mimi ninachokifanya, nachukua haya maji yangu naweka humo kwa ajili ya kuosha. Baada ya kuosha, nitakuja kuiroweka tena kwa masaa 12 ama 24, inategemea na ni jinsi gani utalainika kwa haraka. Sasa huwa tunachokifanya ni kumimina haya maji hapa ndani. Unamimina kwa kadri unavyoweza, kama kwa wingi ulionao. Hichi ni kichupa kimoja ambayo mimi naoshea. Hii ni kwa ajili ya kuosha. Sasa na kuosha, ila unaosha mpaka unahakikisha mwani umetoa, una layer fulani hivi nyeupe nyeupe. Maji ukiyaosha yanakuja kugeuka kama maji ya mchele. Kwa hiyo unatakiwa uoshe ili uweze kutakata mwani wako kabisa. Baada ya hapo utauroweka tena kwa masaa 12 ama 24 kama huna haraka, siku mbili kwa maana, alafu utatoa kwenye maji. Wakati ile hii ukishaosha hivi, wakati wa kuroweka unaweka malimao. Unaweka limao, alafu ndo unauacha sasa, unaroweka kwa zile masaa, ndo unakuja baadaye unasaga, unapata jeli yako nzuri sana ya kula. Na hivi kuosha, huwa tunaosha mara mbili mpaka mara tatu. Kwa hiyo unatakiwa uwe na maji haya ya chupa ya kutosha wewe kuoshea na ya kutosha wewe kurowekea. Kwa hapa mimi nimeonyesha tu namna mnaosha. Nafikiri unaona maji yameanza kubadilika. Yameanza kubadilika rangi. Kwa hapa kwa vile naendelea kusugua utoe, kuna vitu fulani, yaani wakati umeushika mwani wewe mwenyewe utauona kwamba huu unahitaji kuoshwa utakate. Kwa hiyo tunaosha. Tukishamaliza tutaweka maji yetu ya pili, ambayo hayo maji ni haya haya tena ya Kilimanjaro mengine nitaweka haya hapa. Nikishaweka narowekea masaa 12 mpaka masaa 24. Kama nataka ulegee sana nitafanya masaa 24. Ila kama sio hivyo, masaa 12 yanatosha kuroweka huu mwani na ukawa mzuri tu. Jamani, kama tulivyosema, mwani ni chakula kizuri sana. Mwani ni tiba lishe, mwani inatibu nini hizo vivimbe, mwani inasaidia mambo mengi sana. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni wewe kuosha, ung'ae, ununue mwani wako, tengeneza mwenyewe, ama ukanunue kwa watu special ambao tayari wanauza. Kwa hivi mimi ndo ninavyooshaga mwani wangu na haya maji ya Kilimanjaro, then ninakuja Nikishauroweka na yale malimao kwa mara ya pili kwa masaa 24, natoa, nasaga tena kwenye blender, na nikishamaliza ni mwani unakuwa tayari. Japo nitakuja kuonyesha video nyingine yani namna gani ninaenda kuusaga na kufanya packing. Kwa sasa hivi hapa naonyesha tu namna ninaosha. Nafikiri mnaona the way ukiwa unaendelea kutakata unabadilika. Unaona? Unakuwa unatoka kwenye hii rangi hii unakuja kwenye rangi hii. Nafikiri mnaona vizuri. Ah, jamani ni hivyo tu. Karibuni, karibuni sana. Ni mimi Nelka Spice. Subiria video nyingine ambayo itaonyesha, maana sitaweza kuziunga hizi video kwa sababu kwanza zitachukua ni muda mrefu, ni masaa 24. Pili, sina cameras, yaani mimi natumia kamera yangu ya simu tu, kwa kuunga bado inakuwa ni shida. Kwa hiyo itabidi nifanye video mbili tofauti. Kwa hiyo hii utatafuta ambayo itakuwa imeandikwa namna ya kusafisha mwani, alafu utakuja na namna ya kusaga mwani ili uwe jeli. Namna nitatafuta namna ya kuiandika, hata kama ni mwani wa jeli, namna ya kutengeneza jeli ya mwani, vyovyote tu, ili mradi wewe uweze kusoma na kuelewa. Karibuni sana, please jamani, usisahau kusubscribe, kulike, kushare katika chaneli yangu ili uweze kupata notifications za video zangu zingine. Karibuni, karibuni, karibuni.